Na uhifadhi wa maji ambapo ili kuendelea kusaidia wakulima katika maeneo kame ya mashariki mwa Kenya kukabiliana na ukame na mabadiliko ya hali ya anga, serikali ya kaunti ya Makueni na washikadau wengine wako mbioni kuhamasisha wakulima kukumbatia kikamilifu kilimo hifadhi ili kunufaika na uchache wa mvua wanayopata. Wakizungumza katika hafla ya kilimo katika eneo la Makindu, wataalam, wakulima na maafisa wengine wanashikilia kwamba kuna haja ya wakulima kubadilisha mbinu ya mbegu za mimea ambao wamekuwa wakitumia katika upanzi. Hafla hii ya maonyesho ya kilimo inaandaliwa wakati wakulima katika eneo la Ukambani wanaendelea kujiandaa kwa msimu wa upanzi utakaoanza mwezi huu.
I started with nursery tree planting. Mwisho nikazihamisha, nikaziweka kwa land, nikapanda over 70 trees na mimea zote zenye zinaweza vumilia hii ukame ya huku kwetu.
We're trying to promote those aspects of climate change whereby we want adaptation and resilience in terms of drought tolerance crops, in terms of water harvesting, culture, in terms of soil and water conservation, to support and retain moisture in the soils, in terms of soil cover, and even livestock management, because livelihood is the second option in a livelihood strategy in this area.
Tuna encourage wakulima wasifagie shamba kabisa, wakiharvest wakuwe wanaacha zile ma residues kwa shamba ambazo zitafunika mchanga iweze kuwa na ile maji, mvua ikinyesha maji ikuwe inakuwa retained hapo. Na pia kuna nyasi ambazo tunakuja kuonyesha wakulima wanaweza tenga shamba wapande nyasi ambazo watafunga, na pia ni mapato kwao, wanaweza uza wapate pesa, wanaweza pea mifugo, na pia hizo nyasi pia tunaweza eka kwa shamba kama kufunika mchanga.
Rais William Ruto katika ziara yake katika eneo la Dagoretti alimpongeza askofu mkuu wa kanisa la Kiorthodoksi nchini Dr. Andreas Makarios kwa kuwa mstari wa mbele kuboresha viwango vya elimu nchini. Rais Ruto alisema kwamba serikali itaendelea kupitia kwa Wizara ya Elimu kushirikiana na kanisa la Orthodoksi ili kuinua na kujenga